Hapa nikwambie. Bwana Yesu, viwango vingine kwenye maisha yake. Achia maisha yake kuanzia leo. Sema kuanzia leo ninatangaza habari njema kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninatangaza habari njema kwenye maisha yangu kwa kusudi la Mungu.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Jesus, Jesus.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Prophesy.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Eliza ni nani? Elizabeth, Eliza. Eliza ni nani yako? Eliza.
Ndugu yangu.
Eliza, sogea hapa. Ndugu yako kivipi? Sogea hapa niko. Wewe ni mara ngapi unakuja hapa?
Ndiyo.
Ni mara ngapi?
Ya kwanza.
Sogea hapa. Eliza ni ndugu yako?
Ndiyo.
Eh? Yuko wapi sasa hivi?
Ipo da.
Yupo da. Na iona changamoto kubwa kwa huyo Eliza. Umesikia? Kuna vita anapambana nayo sasa hivi. Ninaona kuna kesi ambayo inampeleka mahakama, kesi kuhusu deni, kuhusu madeni. Sijui kama nimekwambia au hajakwambia. Lakini naona hiyo, ninaona kesi kwa Eliza. Lakini usijali, Mungu atamaliza. Umeelewa? Mungu ni mwema kwenye maisha yako. Kuna vitu unapambana navyo wewe mwenyewe binafsi. Uko na mume wako lakini hauna amani. Ni mapambano, ni vita. Umenisikia? Lakini usijali, leo unaenda viwango vingine. Wala usilie. Yesu anabadilisha maisha yako. Na wala hata wewe nikwambia, kwa sababu mimi ninaona shetani anapambana hii ndoa. Anapambana na familia yenu. Kwa upande mwingine walikuwa wakubali kuishi na wewe, na hata upande wa mume wako walikuwa wakubali. Uongo kweli? Leo maisha yako yanafunguliwa na mume wako anafunguliwa, hatima yenu inafunguka kwa jina la Yesu. Unanisikia? Maisha yako yanafunguliwa leo. Unaelewa ninachosema? Wala usilie. Umeelewa? Bwana Yesu, ndoa inafunguka. Maisha yake yamefunguka kwa jina la Yesu. Na Eliza ndugu yake amefunguliwa kule alipo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Acha tumbo lake. Kwenye hilo tumbo au takaa. Mmeshika tumbo lake. Mmekamata tumbo lake. Maumivu ya tumbo. Maumivu ya tumbo. Haya, wewe pepo roho ya tumbo. Haya, ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Aga ondoke. Ondoka. Ondoka. Ondoka kwenye tumbo lake. Hiyo madhabahu ya giza. Madhabahu ya giza. Haya, ondoka. Mliokamata maisha yake. Ondoka. Ushapima tumbo lako? Ushapima tumbo lako?
Eh?
Umeshakupima tumbo lako?
Ndiyo.
Wamekwambiaje?
Nifanyie operation.
Unapata eh?
Niambia nifanyie operation.
Umeambiwa ufanye operation. Eh? Naona ndio maana wakati naomba hapa naambia tumbo, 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 maumivu ya tumbo. Kwa hiyo wamekwambia ufanye operation.
Ndiyo.
Sogea huko. Wamekwambia unafanyiwa lini?
Tarehe 12.
Tarehe 12. Sogea hapa. Eh, tarehe ngapi?
Mwezi wa 12.
Ah, mwezi wa ngapi?
12.
Wamekwambia ni uvimbe au nini?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Wamekwambia uvimbe? Nimesema ugonjwa tumboni, ondoka. Wapi? Ondoka. Leo huo uvimbe ni mwisho wake. Haleluya. Huyu dada atakuja hapa atashuhudia jamani. Sikia, kwa sababu naiona, unaona uvimbe tumboni. Kuna uvimbe tumboni. Anatakiwa afanye nini? Operation. Hiyo operation hakuna. Uvimbe unayeyuka wenyewe. Wako. Kwani mara ngapi unakuja hapa kwenye uvimbe na uvimbe unapotea? Si ndio eh? Si wako wengi eh? Huyo hapa na leo akitoka mahali hapa baada ya siku mbili tatu, Jumanne akapime, Jumatano akija kanisani hapa anakuja na jibu kwamba uvimbe umeisha, hakuna kwenda kufanyiwa operation. Wamekwambia unafanyiwa operation kwa sababu ya uvimbe eh?
Ndiyo. Ndiyo.
Eh? Mungu anakuponya leo na ameshakuponya. Bwana Yesu, huu uvimbe inaupoteza, inaupoteza kwa jina la Yesu. Chapia Yesu makofi mazuri.